Storybook.
Funga macho, yaruhusu masikio yako yanisikilize. Ruhusu moyo wako uifuate sauti yangu. Nataka nikusafirishe, nikupeleke mpaka nchi ya Wahindi. Na huko kuna maajabu mengi. Kuna habari za kijiji cha Mawsynram, kijiji kinachoongoza kwa mvua nyingi kuliko sehemu yoyote ya dunia. India kuna mto uitwao Ganges. Unaaminika kuwa mto mtakatifu zaidi duniani. Kwa vile Wahindi huwa wanachoma moto maiti zao, basi mto huu Ganges ndipo huwa yanamwagwa majivu ya zaidi ya watu 30,000 kwa kila mwaka. Lakini bado hata sijisikii kukusimulia juu ya hayo na mengine mengi. India kuna mtu mmoja anapendwa na dunia nzima, mfalme wa mapenzi. Tulimjua kupitia filamu Dilwale Dulhania Le Jayenge, kisha Dil To Pagal Hai ya mwaka 1997. Halafu wote tukampenda zaidi kupitia filamu za Mohabbatein, Kabhi Khushi Kabhie Gham and of course Kuch Kuch Hota Hai. Hadithi ya maisha ya SHARUKAN inaanza kama script ya filamu. Siku moja, miaka ya zamani sana, mama yake SHARUKAN akiwa ni kasichana, kwa bahati mbaya alipata ajali ya gari. Na alipopelekwa hospitali ilihitajika ongezewe damu. Basi pale hospitalini akawepo kijana mmoja Mpakistan, msomi wa sheria na handsome, mrefu mwenye futi 6, akajitolea kumchangia damu mama yake SHARUKAN. Hivyo ndivyo ilivyotokea kukutana kwa baba na mama yake SHARUKAN. Na tangu hapo wakawa wapenzi mpaka walipokuja kumzaa SHARUKAN. SHARUKAN aka King of Bollywood, ama kama wenyewe Wahindi wanavyomuita Badshah of Bollywood, alizaliwa Novemba 2 mwaka 1965. SHARUKAN alizaliwa katika jiji la New Delhi katika familia yenye uwezo wa kubadilisha mboga tu. Baba yake alikuwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo ikiwemo biashara ya mgahawa, na mama yake SHARUKAN alikuwa ni mwajiriwa wa serikali. Alipokuwa mdogo, SHARUKAN alivutiwa sana na waigizaji Dilip Kumar na Amitabh Bachchan. Na mara nyingi alipokuwa akicheza alipenda kuigiza akirudia vipande vya filamu vya waigizaji hawa malejendari wa Bollywood. Tangu utotoni, SHARUKAN amekuwa na mapenzi makubwa na filamu. Nakumbuka alipokuwa mwanafunzi shuleni, somo la lugha ya Kihindi lilikuwa likimsumbua sana. Mama yake kwa kujua SHARUKAN anapenda filamu, basi akamwambia, ikiwa utafaulu mtihani wako wa somo la lugha, basi nitakupeleka theater ukaangalie movie. Kwa SHARUKAN hiyo ilikuwa ni zawadi kubwa mno, na kweli aliweka juhudi zake zote mpaka akawa anapata 10 chini ya 10 kwenye somo hilo. Mama yake SHARUKAN alikuwa akifahamu jinsi mwanaye anavyopenda filamu na kutamani kuwa mwigizaji, na kwa kadri ya uwezo wake alimsaidia kuhakikisha siku moja anatimiza ndoto yake. Wakati huo huo shuleni, SHARUKAN alikuwa ni mwanafunzi mwenye kipaji kikubwa cha michezo. Walimu na wanafunzi wenzake waliamini siku moja SHARUKAN atakuja kuwa mcheza soka na mwanariadha mkubwa India. Lakini kwa bahati mbaya, siku moja aliumia mgongo, na hapo ndoto zake kwenye michezo zikafa. Lakini ikabadilika na kuwa bahati nzuri, kwani ikabaki ndoto moja tu kwake, ndoto ya SHARUKAN kuwa star mkubwa wa filamu duniani. Siku moja akiwa na mama yake amempeleka shule, mwalimu wake akamuuliza, SHARUKAN, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? SHARUKAN akajibu, nikiwa mkubwa nataka kuwa mwigizaji Bollywood. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya SHARUKAN, lakini lilikuwa ni jambo gumu kwa mtoto anayetokea familia ya maisha ya kawaida kufikia lengo hilo. Hivyo mwalimu wake akamwambia, SHARUKAN, kwa familia unayotokea hutaweza kufikia ndoto yako ya kuwa mwigizaji Bollywood. Mama yake SHARUKAN akamjibu mwalimu kwa kumwambia, kama mwanangu anataka kuwa star wa filamu Bollywood, basi haijalishi ni ngumu kiasi gani, lakini siku moja ni lazima atafanikiwa. Mapenzi ya filamu na uigizaji yakaendelea kukua kwa kasi kwenye moyo wa SHARUKAN. Akiwa shule, muda mwingi alikuwa akienda chimbo, haingii darasani, bali alitoroka na kujiiba kwenda kutazama filamu katika ukumbi wa Delhi Theatre Action Group. Huko alijifunza kwa kiwango kikubwa juu ya sanaa ya uigizaji.
Baadaye SHARUKAN akaamua kujiunga na chuo cha uigizaji kilichoitwa National School of Drama. Japo ndoto zake zilikuwa ni filamu, lakini kutokana na ugumu wa maisha ikamlazimu kwa kipindi hiko kufanya biashara ya mgahawa, huku akiendelea na hasu zake kutafuta tobo la mafanikio kwenye uigizaji. Siku moja isiyokumbukwa jina wala tarehe, Mungu akaamua kumfungulia milango ya baraka. SHARUKAN akaanza kushiriki tamthilia mbalimbali kama vile Dil Dariya na Fauji, tamthilia maarufu zilizokuwa zikionyeshwa kwenye televisheni za India mwishoni mwa miaka ya 80. Kwa bahati mbaya, kifo kilimpora wazazi wake mapema mno. SHARUKAN akiwa na umri wa miaka 15 tu alimpoteza baba yake kwa ugonjwa wa kansa, na hata kabla hajafanikiwa vizuri katika filamu, mama yake naye akafariki. Na alipofiwa na wazazi wake wote wawili, ilimuuma na kumchanganya sana. Aliumba kiasi cha kwamba kwa kipindi hiko kila kazi aliyoigiza aliigiza chini ya kiwango na zikafanya vibaya mno sokoni, na ikawa hivyo kwa kipindi cha miaka 5. Biashara yake ya filamu iliyumba kwelikweli, lakini SHARUKAN hakuvunjika moyo. Kwa kipindi hiki SHARUKAN alijifunza mengi sana. Ndio maana leo tunakumbuka msemo wake maarufu. Alisema, mafanikio na kufeli vyote ni sehemu ya maisha na vyote ni vitu vya kupita tu. Baada ya kupoteza wazazi wake wote wawili, SHARUKAN akaamua kuhama kutoka mji wa Delhi kwenda Mumbai ili kusaka mashavu ya kufanya kazi na Bollywood. SHARUKAN alipokwenda Mumbai, hata hakuwa na pakufikia. Akawa analala barabarani tu, nje ya jengo moja la hoteli ya kifahari. Lakini kwa ukubwa wa kipaji chake, Bollywood ilimpokea SHARUKAN kwa mikono miwili. Alipoanza kupata dili za kuigiza, SHARUKAN hakuleta ubrazameni. Aliigiza kila filamu aliyopewa na wala hakukataa kuigiza nafasi ndogo ndogo kwenye filamu, wala hakuwa na maringo. Tena filamu zingine zilizokuwa zikikataliwa na waigizaji wengine, yeye alikubali kuziigiza. Mfano, ile filamu ya Dilwale Dulhania Le Jayenge ilikataliwa na mwigizaji Saif Ali Khan. Dar na Baazigar, hizi filamu zote zilikuwa zimekataliwa na waigizaji wengine, lakini SHARUKAN alikubali kuziigiza na kwa uwezo wa ajabu wa kipaji chake akazifanya zikawa miongoni mwa filamu bora zinazopendwa mpaka kesho. Na kwa vile alikuwa hachagui kazi, basi alipoanza tu kufanya kazi na Bollywood akapata dili za kuigiza filamu 5, na mwaka 1992 aliachia filamu yake ya kwanza kabisa kutoka Bollywood iliyoitwa Deewana. Naikumbuka filamu ya Deewana, SHARUKAN pale alipomtongoza mrembo Divya Bharti. Kwanza SHARUKAN anaenda kumtongoza binti nyumbani kwao akiwa ameongozana na kundi la washikaji zake. Kisha anapokutana na mrembo Divya Bharti, SHARUKAN anamsogelea binti mpaka anambananisha ukutani. Macho yake yanamlengalenga machozi, mwili unamtetemeka mpaka lipsi zake, na mkono wake wa kulia SHARUKAN ameukunja ngumi, ameukandamiza ukutani. Kisha ndiyo anaongea maneno matamu ya mapenzi. Analalamika kiasi ukimtazama na wewe unaweza kujikuta unadondosha chozi. Na alipokubaliwa kuwa mpenzi wa Divya Bharti, SHARUKAN alituvunja mbavu kwa njonjo zake alipomwambia Divya, kama kweli umenikubali basi litaje jina langu mara tatu. Nani mwingine anaweza hivi kama si SHARUKAN peke yake? SHARUKAN ni fundi wa kuigiza filamu za mapenzi. Basi hizi njonjo zake zikawa zinamvutia mashabiki wengi mno, hasa wakina dada. Hakika dunia haijawahi kuona mwamba anayejua mapenzi kama SHARUKAN. Hii filamu ya Deewana ikamfanya SHARUKAN ashinde tuzo ya mwigizaji bora chipukizi katika tuzo kubwa za filamu India, Filmfare Awards. Mwaka 1993 unakumbukwa kama mwaka wa shetani kwenye maisha ya filamu ya SHARUKAN. Mwaka huo aliigiza filamu mbili, Dar na Baazigar, na kwenye filamu hizo alicheza nafasi ya adui, mtu mwovu. Watu hawakufurahia filamu hizi, kwani walishampenda na kumpokea kama mfalme wa mapenzi na walitaka waendelee kumwona hivyo siku zote na si vinginevyo. Lakini hii ikamfunza SHARUKAN kuwa ni wapi wanakompendea mashabiki zake, na tangu hapo akawa anaachia mfululizo wa filamu zilizo na hadithi tamu za mapenzi. Zikatoka filamu kama Maya Memsaab, Zanjeer, Kabhi Haan Kabhi Naa na Karun na June ya mwaka 1995 aliyoigiza na mbabe mwingine wa filamu Salman Khan.
Mwaka 1995 unatajwa kuwa mwaka ambao soko la filamu India lilifanya mapinduzi makubwa zaidi duniani kote, na kwa kipindi hiko aliyeongoza mapinduzi hayo alikuwa ni Shah Rukh Khan. Mwaka huo Shah Rukh Khan alifanya jambo la ajabu ambalo halijawahi kutokea kwenye ulimwengu wa filamu. Shah Rukh aliachia filamu iliyoitwa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Kwenye filamu hiyo Shah Rukh Khan anampenda binti Kajol walipokutana matembezini Ulaya. Lakini penzi linakuwa chungu baada ya kugunduliwa na baba yake Kajol, Mzee Bedui Amrish Pur, ambaye alishaahidi kumwozesha mwanaye kwa mtoto wa rafiki yake, na hapo moto uliwaka. Nikukumbushe kidogo kile kipande cha Shah Rukh Khan anapokutana na mzee Amrish Pur, kisha anajaribu kujichekesha na kuleta stori nyingi, lakini mzee hamsikilizi wala hataki kumjibu. Badala yake anaendelea na shughuli yake ya kurusha mbegu shambani huku akijisemea ao, ao, ao. Mwisho Shah Rukh Khan naye anaamua kumwiga tu. Dilwale Dulhania Le Jayenge ndiyo movie iliyopata mauzo makubwa zaidi kwa mwaka 1995 kwa filamu za Kihindi, na pia ilionyeshwa kwenye kumbi za filamu kwa zaidi ya miaka na miaka mfululizo. Filamu hii ikafanya maajabu mengine kwa kukusanya rundo la tuzo. Ilishinda tuzo ya filamu bora ya mwaka, na direkta wake Aditya Chopra naye akashinda tuzo ya mwigizaji bora wa filamu. Kajol akashinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike kupitia filamu hii, na Shah Rukh Khan naye akashinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume. Kati ya mwaka 1997 mpaka mwaka 1999, hapo kati Shah Rukh alizidi kuthibitisha ufalme wake katika filamu. Hapo aliachia filamu kali kama Dil To Pagal Hai, filamu nyingine kama Duplicate, Dil Se na filamu iliyopendwa na kila mtu duniani, Kuch Kuch Hota Hai.
The Storybook.
Kuch Kuch Hota Hai inatajwa na wengi kuwa ndio filamu bora zaidi tokea India kwa miaka ya 90, filamu iliyokuwa na kisa cha kusisimua cha mapenzi huku ikinogeshwa zaidi na visa vya komedi vya hapa na pale. Filamu ya Kuch Kuch Hota Hai ikamfanya Shah Rukh Khan kushinda tuzo ya mwigizaji bora India kwa miaka miwili mfululizo kupitia tuzo za Filmfare. Japo katika filamu nyingi Shah Rukh Khan hata kama alikuwa akiigiza na mastaa wengine, ni wazi wazi aliwafunika, lakini kwa bahati mbaya kwenye filamu ya Kuch Kuch Hota Hai wachambuzi wengi wa filamu wakasema kuwa Shah Rukh Khan amefunikwa na mrembo Kajol. Kajol alionekana kuonyesha uwezo mkubwa zaidi na kuibeba Kuch Kuch Hota Hai. Kwa India, Kuch Kuch Hota Hai ikawa ndio filamu ya tatu kwa mauzo makubwa zaidi mwaka 1998, lakini nje ya India ikawa ndio filamu ya Kihindi iliyopendwa na kupata mauzo makubwa zaidi kwa miaka mitatu mfululizo mpaka mwaka 2001 ilipotoka filamu ya Kabhi Khushi Kabhie Gham. Basi baada ya utamu huo wa Kuch Kuch Hota Hai, mwaka wa 1999 Shah Rukh Khan akaachia movie iliyoitwa Badshah. Kwa bahati mbaya, labda kutokana na stress za kuambiwa amefunikwa na Kajol, movie ya Badshah ikawa na kiwango kibovu na mauzo mabaya sokoni. Mwaka 2000 Shah Rukh Khan akaachia filamu nyingine iliyoitwa Phir Bhi Dil Hai Hindustan, nayo ikafeli kwenye mauzo. Tena filamu hiyo ya Shah Rukh Khan ikawa imetoka wiki moja mbele ya filamu iliyoitwa Kaho Na Pyar Hai, starring akiwa ni chipukizi wa kipindi hiko Handsome Boy Hrithik Roshan. India na dunia nzima ikashuhudia Shah Rukh Khan akitiwa aibu na kufunikwa vibaya na Hrithik Roshan. Wote waliokuwa mashabiki wa Shah Rukh Khan wakanyong'onyea. Mwandishi mmoja wa habari aliyekuwa akiitwa Kritika Reddy wa gazeti moja kubwa nchini India liitwalo The Hindu akaandika stori aliyoipa kichwa cha habari kilichosema Shah Rukh Khan as usual comes up with an impeccable performance. Kwa Kiswahili alimaanisha siku zote Shah Rukh Khan akianguka huinuka tena na kiwango cha juu zaidi. Kwa kipindi hiko pia, kwa muda mrefu kulikuwa na fununu kuwa Shah Rukh Khan na Amitabh Bachchan ni mafahari wawili wasiokaa zizi moja. Japo Amitabh alikuwa ndiye role model wa Shah Rukh Khan, lakini baadaye ukazuka uvumi kuwa wababe hao wawili wa filamu India wana vita ya kugombania kiti cha ufalme. Mungu akaamua kumuinua tena Shah Rukh Khan. Mwaka 2000 Shah Rukh Khan akaachia jiwe lililoitwa Mohabbatein na hakusikilizia. Mwaka wa 2001 akaachia jiwe lingine Kabhi Khushi Kabhie Gham.
Na ili kuwafunga watu midomo, SHARUKAN na Amitabh Bachchan wakaigiza pamoja kwenye filamu hizi mbili ambazo SHARUKAN anazitaja kama ndio turning point ya karia yake. Mwishoni mwa mwaka wa 2001, mwezi Desemba, SHARUKAN akiwa anaigiza filamu ya action iitwayo The Power akapata ajali mbaya na kuumia vibaya uti wa mgongo na akatibiwa mara kwa mara kwa miaka miwili mfululizo, lakini bado mgongo ukawa unamsumbua kila siku. Ilipofika mwaka 2003, hali yake ikawa mbaya zaidi, ikamlazimu aende kutibiwa London, Uingereza, katika hospitali ya Wellington. June mwaka 2003, SHARUKAN akapata nafuu na kurudi kwenye uigizaji, na mwaka 2004 ukawa ni miongoni mwa miaka ya mafanikio zaidi kwake. SHARUKAN aliachia filamu mbili ambazo zote zilifanya vizuri sana. Ya kwanza iliitwa Main Hoon Na, ikawa na kisa kilichosaidia kupooza vuguvugu lililopo kati ya India na Pakistan, na kwa kufanya hivyo filamu hii ikampa heshima sana SHARUKAN tokea nchi hizi zote mbili. Na akatoa filamu nyingine iliyoitwa Veer Zara, na hii ikawa ni filamu namba 2 kwa mauzo makubwa zaidi India kwa mwaka wa 2004. Tangu hapo SHARUKAN akawa na mwendelezo wa filamu kali tu kama vile Kabhi Alvida Na Kehna ya mwaka 2006, Chak De India ya mwaka 2007, filamu ya mapenzi Rab Ne Bana Di Jodi ya mwaka 2008 na mwaka 2010 akashindilia msumari ulioitwa Dulha Mil Gaya, filamu ya comedy na mapenzi. Filamu za mapenzi humpa SHARUKAN mashabiki wengi, lakini kinachompaga heshima zaidi ni pale anapoamua kuigiza filamu zingine zinazohusu mambo ya msingi katika maisha, kama vile mwaka 2008 alipokataa kushiriki filamu ya Slumdog Millionaire. SHARUKAN akaingia chimbo na kuandaa filamu inayopinga ubaguzi wa kidini kwa kisingizio cha ugaidi. Hii filamu akaihusisha na ubaguzi wa kidini kwa Waislamu baada ya lile tukio la Septemba 11, na ikawa rahisi kwake kuitendea haki filamu hii kwa vile kiuhalisia SHARUKAN dini yake ni Muislamu. Mpaka hivi leo SHARUKAN ameigiza zaidi ya filamu 80 na kupitia filamu ameshachukua tuzo nyingi sana ndani na nje ya India. Mpaka sasa SHARUKAN ameshinda tuzo zaidi ya 207 huku akiwa na tuzo 29 za mwigizaji bora. Mafanikio hayo yote hakuyapata kwa urahisi. Watu wa karibu yake husema kuwa kwa siku SHARUKAN hupata masaa 4 tu ya kulala na masaa 20 yanayobaki yote huyatumia katika kufanya kazi. SHARUKAN anapenda filamu kiasi kwamba akiwa anataka kutazama movie huwa hataki usumbufu kabisa, hivyo hatakagi hata kukaa kwenye sebule yake kifahari. Huwa anaamua kwenda kujifungia kwenye gari lake moja la BMW, kisha anatulia peke yake na kuconcentrate. SHARUKH anatajwa kuwa miongoni mwa waigizaji wenye mafanikio makubwa zaidi duniani. Mpaka sasa mwaka huu wa 2020, SHARUKAN anashikilia namba 2 katika orodha ya waigizaji wenye pesa nyingi zaidi duniani. SHARUKH ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 750 ambazo ni sawa na trilioni 1 ya Kitanzania, bilioni 726 na milioni 500. Na kuthibitisha utajiri wake, ndiyo maana SHARUKAN anaishi kwenye nyumba inayoshika nafasi ya 10 katika orodha ya nyumba za kifahari zaidi duniani. Jumba la SHARUKAN ni jumba lenye uwezo wa kupokea watu 225 na wakaishi ndani yake bila ya shida yoyote. Mbali na vitu vingi vya gharama ndani ya jumba hilo, bado kuna vitu vingine vingi vya anasa ikiwemo chumba kikubwa cha kupigia stori tu chenye fenicha za mamilioni ya pesa. Jumba la SHARUKAN lina baa ya kifahari, library kubwa ya kujisomea vitabu, ukumbi wa michezo kwa watoto iliyojaa kila aina ya magame. Ndani yake jumba hilo kuna gym yenye mpaka ulingo wa boxing, na jiko la nyumba hiyo ni kubwa kuliko majiko ya hoteli zote za kifahari za nyota 5 za dunia hii. Na nje ya jumba hilo kuna eneo kubwa la bustani lililoizunguka swimming pool kubwa ya kifahari mno. Japo wanasema nabii hakubaliki nyumbani, lakini msemo huu haufanyi kazi kwa SHARUKAN. Wahindi wana mahaba mazito na SHARUKH. Kila siku ya mwaka inapofika siku ya birthday yake SHARUKAN, basi Wahindi hujikusanya maelfu kwa maelfu na huongozana kwenda kwenye jumba lake kubwa angalau wamuone tu. Huwa ni maandamano makubwa ya watu kiasi kwamba barabara za jiji la Mumbai hazipitiki kabisa siku hiyo.
Kwa mengi tuliyozungumza tangu mwanzo wa simulizi hii, tuseme inatosha. Kama kuna jambo lililobaki hatujaligusa kuhusu SHARUKAN, basi labda itakuwa ni madogo madogo tu, yale ya kwamba SHARUKAN ni mshabiki wa Manchester, au labda SHARUKAN huwa anapenda kila anachokula kukitia tomato ndani yake, SHARUKAN kwamba ni shabiki wa mieleka. Ni hayo tu ndio tuliyoyaacha. Naitwa Jamal Mustafa, Instagram Jamal April. Asante.
The Storybook.